Mwajuma, mbona ni mapema sana? Umerudi mapema sana. Umemaliza kusoma we mtoto? Usije ukakuta umekaa huko shule unafanya mambo ya kipumbavu wakati mimi nateseka hapa.
Mama, naona wale walimu jamani hawataki mimi nisome. Yaani nimeenda kuongea na mwalimu aweze kunifundisha hesabu. Hesabu ni ngumu mama, kama unavyojua. Lakini mambo ambayo yametokea, mama, mimi hata sielewi. Wamenirudisha nyumbani.
Unasema wamekurudisha nyumbani Mwajuma? Kwa nini wakurudishe nyumbani? Kwani ada sikulipa? Huyo mwalimu alikuwa anataka nini? Mwajuma, naomba twende shule sasa hivi.
Mama jamani, hatuwezi kwenda shule sasa hivi. Jamani, ndo nimefika tu, hata kupumzika bado. Mama kweli tugeuke. Mi nina njaa bwana. Hata nile tutaenda hata kesho asubuhi. Hakuna umuhimu wa hivyo.
Mwajuma, unajua ni kiasi gani ninavyotafuta hii pesa kwa uchungu? Unaniona mama yako hata nguo ya pili sina. Kila wakati navaa nguo hii hii moja ili mradi wewe uweze kwenda shule, alafu unaniambia upuuzi. Mwajuma, ni pesa yangu inayoteketea pale shuleni. Nataka niende nikaonane na huyo mwalimu sasa hivi, aniambie kisa cha kukurudisha wewe shule sasa hivi ni kitu gani, kwa sababu haiwezekani. Huwezi kufanya tu mchezo hivyo, huwezi kuniona mimi punguani. Mwajuma, kama unathamini hiki ninachokifanya, hutoingia huko ndani wala hakuna chakula huko ndani. Tutaenda kwanza shule.
Hata hivyo mama, kwa leo utajipotezea tu muda. Wale walimu wameenda kwenye vikao bwana. Hawawezi kuwepo pale shuleni kwa sasa. Walikuwa na kikao ambacho kinafanyika cha wakuu wote wa shule. Na mama, mimi naona tuende tu kesho asubuhi. Kuna umuhimu gani wa kwenda sasa hivi? Mama yangu, hakuna kitu chochote ambacho nimekifanya huko shuleni. Yaani mimi nasoma kwa bidii mama yangu, najituma. Unaniona hata usiku huku ninavyohangaika jamani kusoma. Mama, yaani nasoma mpaka nachoka. Kwani kuna shida gani mama? Mbona unakuwa uniamini?
Mimi sio mtoto mdogo Mwajuma, nakujua vizuri, tena nakujua vizuri sana. Wakati unaigiza kwamba unasoma pale, nimekuta vidonge vya uzazi wa mpango wakati nikiwa nasafisha huko ndani.
Uzazi wa mpango sio vya kwangu mama, vya baba labda.
Ukifungua mdomo tena kwa mara nyingine Mwajuma, nitakupiga mpaka nikuumize. Ni baba yako wa kambo yule, najua sio baba yako mzazi, lakini huwezi kumsingizia kitu kikubwa namna hiyo. Baba yako analala chumbani kwako. Ina maana unataka kuniambia kwamba wewe na baba yako unataka kunieleza picha gani hapo? Mwajuma, naomba twende shule sasa hivi, la sivyo huku ndani hutoingia, hakutolalika wala hakutolika. Utanijua mimi Asha ni nani. David, ni kushukuru kwa utashi ambao umetumia wa kuweza kumleta kwetu Mwajuma. Huyu binti ana tabia za ajabu sana. Kama nisingelikuwepo pale, ningesema ni kweli yale ambayo angekuja kueleza baadaye. Amesababishia wale walimu watatu tukawafukuza shule. Kumbe sisi ndo tulikuwa na makosa. Na uchunguzi ulipofanyika, Mwajuma alileta vielelezo ambavyo vinavyoelezea kwamba ni kweli amefanyiwa vitendo vya kikatili na wale walimu. Kumbe sivyo. Yeye mwenyewe ndiye ambaye anayefanya mambo ya ajabu. Hii ni ajabu sana kwa mwanafunzi kama Mwajuma kuweza kufanya kitu kama hicho. Ni mtoto mdogo.
Hata mimi mwalimu, mwanzoni nilidhani kwamba wanamsingizia, nikajua kwamba Mwajuma jinsi alivyo na umbo lake zuri vile, labda walimu wamtumia. Lakini leo yaliponikuta na mimi ndipo nilipojua kumbe wenzangu walivishwa kanzu ya kitanzi, na sie bila kufikiria tena tukawafukuza. Tulipofanya uchunguzi wa juu juu tukabaini kwamba wale kumbe sivyo, tukawaondosha shuleni. Lakini mwalimu, mie nadhani jambo la busara ni kuweza kuwarejesha wale walimu tuliowanyang'anya ugali wao.
Hii ni ajabu sana. Mtoto mdogo lakini amekuwa na mambo makubwa. Hebu tuendelee kufuatilia. Usikute tuko hapa tunafundisha wanafunzi ambao ni watu wazima, ambao akili zao tayari zimeshakuwa. Hawa watoto wazazi wao wanahitaji kukaa nao na kuwaelekeza yaliyokuwa mema. Ni ajabu sana. Yaani shule imeingiwa na mdudu ambaye anaathiri karibu shule nzima. Huyu Mwajuma ni tatizo, ni changamoto. Kwanza haingii darasani, na ukiangalia mzazi wake anavyopata shida, alikuwa sio mtoto wa kuwa hivi.
Ngoja nikwambie mwalimu, yule Mwaje yule sio mtoto mdogo. Mwaje mtu mzima yule, ukisikiliza maneno yake yaonekana kabisa kashalamba asali yule, asali imemnogea. Unafikiri ataliacha buyu sahihi?
Hawezi kuliacha kwa sababu ndo michezo yake. Hata hiyo darasa la saba nahisi kafika tu kimaruani maruani, hatujui kafikaje hapo. Mwalimu, utapoteza muda sana na mtu mzima yule. Labda tuangalie ni jinsi gani ya kuweza kumwambia mama yake. Sijui kama hata atamwambia mama yake. Yaani ule mtoto ai, mikanshangaza jamani, nimekaa pale natoa macho tu naangalia, jamani, na mie leo yankuta. Kaka yangu upo? Sijakuona muda mrefu, kumbe upo. Yaani nilikuwa nakutafuta hii, nikajua jamani umeshapata na kamke kengine ukasogeza na ndani, ndio maana uonekani kabisa huku mitaani. Hivi jioni maisha yalivyokuwa magumu namna hii, unaweza tena kuongeza mke mwingine wa nini? Yaani huyo ambaye niko naye mwenyewe nataka kama ingewezekana hata niweze kumwacha. Unajua, yaani unatafuta pesa, yaani nikikwambia kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi ili jua lilivyotoka, hakuna chochote nilichokifanya hapa. Na leo samaki wamekimbia, hakuna chochote. Sasa hata sielewi yule mama Mwajuma ni nini anaenda kuuza. Yaani hapa ni kurudi tu nyumbani kukaa pale nimsikilize anaongea kama chiriku, na basi nisubiri wakati ufike niweze kulala. He kaka yangu, na kweli yale yule mwanamke anaongea kama amemeza kinanda ndani ya moyo wake. Akiamua kuongea hapo atapiga kelele, Marco da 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 da, Marco bibi bibi, Marco bu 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 bu. Yaani wakati mwingine hata uelewi anaongea vitu gani. Ai, yaani wewe Marco, wewe umepata mwanamke ambaye ni yaani ingekuwa ni mwanamke wangu mimi ningeshafukuza zamani kitambo, yaani hata nisingekaa hivi nikawa namtazama hivi. Kwa sababu ukiingia huku ni maneno, ukiingia kule ni maneno. Yaani mwanaume unakosa hata pumziko. Umetoka huku umepigwa na jua, samaki wenyewe wamekupiga. Yaani kila kitu kinakuwa ni heka heka tu. Usiseme hivyo kaka yangu. Unajua yule mwanamke amenifadhili sana. Kweli nilikuwa sina pesa na aliweza kukaa na mimi bila hata manyanyaso. Kweli anapiga kelele, lakini yule mwanamke ana mazuri yake. Niseme tu hivyo. Yule mwanamke ameweza. Unajua haya mambo bwana, wakati mwingine unaweza hata kulala na njaa kwa sababu ni heka heka, unatafuta huku unatafuta kule na hakuna kitu chochote unachokipata. Unakaa tu hapo ukiwa unatizama na hakuna hata anayeweza kukusaidia. Yule mwanamke amenibeba na amenisitiri kweli kweli. Basi kaka yangu, mi naona tu we, basi ubebe mizigo yako. Samaki zikikupiga, mwanamke akikupiga, basi we ni kupigana tu, ni kupigana, ni kucharazana tu, hakuna chochote. Hebu mwana, twende tukapate hata kahawa hapo, ushushe pumzi.
Mtu wa mwisho kupata umbea shuleni. Ngoja basi nikupe umbea ndugu yangu, nina ubuyu koromeo linaniwasha kama kitu gani. Ndugu yangu, ndugu yako huko Mwajei kashaharibu. Yaani shule kunkun, kila mtu anamwongelea Mwajei. Mwajei kumbe leo kakutwa anamtongoza mwalimu we. Hajamuona kama mwalimu yule zumbukuku jamani. Mwalimu ulimi mzito kama kitu gani. Kaenda kumtongoza mwalimu. Yamemkuta makubwa. Najua umbea huu hauna. Umbea huu umetoka kwenye makaratasi. Naomba umung'unye. Hamida, Mwajei amemtongoza mwalimu? Amemtongoza mwalimu gani? Kwa nini ameenda kumtongoza mwalimu? Hiyo si tabia mbaya kabisa. Unawezaje kumtongoza mwalimu? Kwanza Mwajei hajaingia darasani katika kipindi cha hesabu. Ndiyo maana kila wakati huwa anafeli hesabu na wamekuwa wakimtafuta hawamuoni. Unajua Mwajei tabia yake ni mbaya sana. Nimekuwa nikimwambia kila wakati, lakini mnanitenga na hamniambii mambo yenu. Mtakuja kujuta huko baadaye. We naye ushaanza mambo ya risala hapa. Kwani we nani? We mzazi wetu, unajua pesa inatoka wapi? Sikiliza nikwambie wewe ambaye unajidai sana unajua kusoma. Bibie Jacqueline. Ndo kwa taarifa yako nakwambia sasa. Yule Mwajei kamtongoza mwalimu Davidi. Yule mwalimu Davidi nakwambia kaenda kumwambia mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu ameyapanga mambo nakwambia. Wakamkamatisha nani? Mwajei. Mwajei kafukuzwa, kasimamishwa shule, kaambiwa kamlete mzazi wake. Ndo hivyo basi. Si hatuna tabia mbaya nakwambia, mambo yetu makubwa mazuri. Wewe unafikiri wewe tungeishi maisha mazuri hapa shule tungekuwa tunakula kula ovyo kama sio mambo yetu angekuwa mazuri? Najua njaa inakusunta, unatamani hata uingie katika kundi letu. Lakini bibi we, habari ndo hiyo, unayo tayari. Mbona hiyo ni aibu kubwa? Anamletea mzazi wake aibu. Unajua wewe mama yake Mwajei anateseka sana kuweza kupata ada ya Mwajei. Na kila wakati nikipita pale huwa anatusisitizia tusome kwa bidii. Mwajei amemwangusha mama yake. Yaani hata ukisema namna gani. Badilika Jacqueline, leo mwenzako, kesho ni wewe. Shauri yako.
Nyie niiteni tu kidomodomo, lakini mimi huwa nawaambia ukweli kama marafiki zangu. Ni bora kuambia ukweli kuliko kuficha ukweli. We nawe, hebu nitokee hapa bwana. Vipi bwana? Kwani nimekuja kukuomba uanze kunisomea risala? Hayo yamemkuta Mwajei peke yake na yatabaki kwa Mwajei peke yake. Kwangu mimi haka hata siku moja. Niache bwana, mimi najua kwenda na taratibu eh.